Klabu ya Simba yaendeleza ubabe katika ligi ya NBC Premier League baada ya kupata ushindi wa 4 mfululizo. Mchezo ambao Simba Sports Club wamepata ushindi wa bao 3-1. Bao la Simba likifungwa na Clatous Chota Chama, John Bocco pamoja na penati ambayo ilifungwa na Saido Ntibazonkiza katika dakika za mwishoni kabisa. Mchezo ambao Edwin Balua, mchezaji kutokea timu ya Tanzania Prison, alifunga bao la kwanza na kuifanya Simba itoke nyuma mpaka kupata bao 3 katika mchezo huo. Simba Sports Club ambayo mpaka sasa imecheza michezo minne na kufanikiwa kushinda michezo yote ambayo Simba imecheza katika ligi ya NBC Premier League. Simba ambayo kwa sasa inaenda kuwa kinara wa ligi kuu baada ya kupata alama 12 katika michezo yake minne aliocheza. Young Africans ambaye siku ya jana alipoteza alama 3 katika mchezo wake dhidi ya Ihefu anaenda kuwa nafasi ya 3 baada ya kukosa alama hata moja katika mchezo wake. Simba ambayo kwa sasa inaenda kuongoza kundi la NBC Premier League na kuweka wazi kuwa kwa sasa wanalihitaji taji hilo la NBC Premier League na kusema kwamba wana kikosi bora ambacho kina uwezo mzuri wa kushinda kila mchezo. Licha ya Simba kutoweza kucheza vizuri, lakini still wameendelea kuweka wazi kuwa wanahitaji kushinda kila mchezo ambao watacheza ili waweze kujiweka sawa katika alama, ili waweze kupata alama nyingi zitakazoweza kuwafanya waweze kuongoza ligi ya NBC Premier League. Leo hii Simba kashinda bao 3-1. Siku ya Jumapili ataendelea kucheza mchezo wake wa raundi ya 5. Tuone ni kitu gani ambacho atakifanya katika mchezo huo. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.